Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, darasa la 4, mada ya kuwa mwadilifu. Tutaangalia nini maana ya kuwa mwadilifu na mambo mbalimbali ambayo yanachangia mtu kuwa mwadilifu. Sura hii itakusaidia kujifunza matendo ya uadilifu. Sura hii itaweza kusaidia kujifunza matendo ya uadilifu. Matendo hayo ni uaminifu, ukweli, uwazi na kutenda haki. Uaminifu, ukweli na uwazi pamoja na kutenda haki. Uadilifu ni hali ya kuishi kwa kufuata maadili ya jamii. Uadilifu ni hali ya kuishi kwa kufuata matendo ya jamii. Uadilifu ni hali ya kuishi kwa kufuata maadili ya jamii. Pale unapoweza kuishi kwa kufuata maadili ya jamii husika, tunasema kuwa umekuwa mwadilifu kwa kuwa unaishi kwa kuzingatia maadili ya eneo husika au maadili yanayokuzunguka. Kwa hiyo kama umeishi kwa kuzingatia maadili yanayokuzunguka, tunasema kwamba umekuwa mwadilifu, unaishi kwa kutegemeana na mazingira au maadili ya eneo husika. Kujenga tabia ya uaminifu. Kipengele kinachofuata ni kujenga tabia ya uaminifu. Uaminifu unajengwa kwa kutenda matendo kama vile kutimiza ahadi na kusema ukweli. Kujenga tabia ya uaminifu. Uaminifu unajengwa kwa tabia kama vile kutimiza ahadi na kusema ukweli. Pale unapokuwa unaweza kutimiza ahadi zako au unaweza kusema ukweli juu ya mambo fulani, unakuwa umejenga uaminifu. Matendo mengine ya uaminifu ni kutunza siri. Umepewa siri, ukiwa na uwezo wa kuitunza ile siri usiweze kusambaza, unakuwa unafanya matendo ya uaminifu. Kufichua uovu. Unaweza kufichua maovu, ukiona makosa fulani yamejitokeza, wewe ukaweza kuyatangaza yale makosa au ukaweza kufichua ule uovu. Na kutunza mali uliyokabidhiwa. Kutunza mali uliyokabidhiwa, mfano unaweza kutunzwa kitu, ukaweza kupewa kitu chochote utunze na rafiki yako, au rafiki yako anaweza akakupa kitu umtunzie. Ukiweza kutunza kile kitu, tunaweza kusema ya kuwa wewe umekuwa mwadilifu. Pia uaminifu ni kutunza siri. Pia uaminifu unaonekana pale mtu anapoishi kwa kuzingatia mipango ya kufikia malengo yake. Pia uaminifu unaweza kuonekana pale mtu anapoishi kwa kuzingatia mipango ya kufikia malengo yake. Mtu anapoishi kwa kuendana na ile mipango ambayo itamsaidia kufikia malengo yake, inaonyesha uaminifu. Je, vitu gani ambavyo vitakupelekea uweze kufikia malengo na vile vitu ambavyo utakuwa unavitenda katika maisha yako kila siku, tunasema kwamba wewe ni mwaminifu. Kama vile kuzingatia ratiba binafsi. Mfano, ukiweza kuzingatia ratiba binafsi. Chunguza matendo yafuatayo. Mtoto amerejesha fedha alizoziokota kwa mtu aliyedondosha. Mtoto amerudisha fedha kwa alizoziokota kwa mtu aliyedondosha. Namba 2, mwanafunzi amerudisha kitabu alichoazima kwa mwalimu mtoto amerudisha kitabu alichoazima kwa mwalimu. 3, mtoto ametoa ushahidi juu ya wizi wa fedha aliofanya mwenzake. Mtoto ameonyesha ushahidi juu ya fedha ya wizi aliyofanya mwenzake. Namba D, mtoto ametoa taarifa kwa mama yake kuwa amevunja sahani. Mtoto ametoa taarifa kwa mama yake kuwa amevunja sahani. Bila shaka umejifunza kuwa matendo hayo hujenga tabia ya uaminifu. Kwamba hayo matendo ambayo umeyasoma juu yanaweza kujengea tabia ya uaminifu. Ni muhimu kuwa mwaminifu katika maisha yako. Unapokuwa mwaminifu unaweza kusaidia kuaminika na jamii mzima na kukuamini na kuweza kusaidia katika mambo mbalimbali. Soma kisa hiki kisha jibu maswali yanayofuata. Hoza na Yohana ni wanafunzi wa darasa la 3. Hoza na Yohana walikuwa wakitembea njiani, walimwona mzee Juma akiendesha baskeli yake. Mara alipowapita alidondosha pochi yake. Hoza akaiokota ile pochi na kumuonesha Yohana. Yohana akaipekua na kukuta fedha ndani yake. Akamshauri Hoza agawane. Hoza akakataa. Akaichukua ile pochi na kumkimbilia mzee Juma, akampa pochi yake. Mzee Juma akamshukuru, akampa zawadi ya shilingi 10,000. Hoza akakataa kuichukua. Yohana alimlaumu sana Hoza kwa kumrudishia zile fedha. Siku iliyofuata Hoza na Yohana walienda dukani kununua kalamu na daftari. Walipofika dukani, Hoza aligundua kuwa hana fedha pungufu. Akamwomba muuza duka ampatie kwa ahadi ya kumlipa siku inayofuata. Mara mzee Juma akatokea. Mzee Juma akamuuliza Hoza, umekuja kununua nini? Muuza duka akajibu, wanahitaji kalamu na daftari. Wanataka kukopa, lakini wanataka kukopa. Oh, mwanangu Hoza, nitakulipia, alisema mzee Juma.
Kwa kutokana na matendo ambayo alimuonyesha Mzee Juma baada ya kutana dukani, Mzee Juma akakubali kumlipia Hoza kalamu na daftari. Kwa utafanya maswali au utajibu maswali ambayo itaweza kusaidia wewe ili kupima wewe umeelewa nini kutokana na story. Swali la kwanza ni matendo gani ya uaminifu yanayotendwa na Hoza? Ni matendo gani ya uaminifu ambayo yanatendwa na Hoza? Swali la pili, ni matendo gani ya kukosa uaminifu yanayotendwa na Yohana? Ni matendo gani ya kukosa uaminifu yanayotendwa na Yohana? Swali la tatu, unadhani kwa nini Mzee Juma alifurahi kumlipia Hoza? Unadhani kwa nini Mzee Juma alifurahi kumlipia Hoza? Swali la nne, ni faida gani alizozipata Hoza kwa kuwa mwaminifu? Ni faida gani alizopata Hoza kwa kuwa ni mwaminifu? Kazi ya kufanya: eleza faida za kuwa mwaminifu. Eleza faida za kuwa mwaminifu. Sasa tuangalie kipengele kinachofuata, kutambua matatizo, kutambua matendo ya kukosa uaminifu. Kutambua matendo ya kukosa uaminifu. Haya ni matendo ambayo yanapelekea mtu kiyatenda inaonekana hauna uaminifu. Katika maisha ya kila siku, matendo ya kukosa uaminifu yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Katika maisha ya kila siku, matendo ya kujikosesha uaminifu yanatokea mara kwa mara. Je, umeshawahi kukutana na mtu asiye mwaminifu? Je, umewahi kukutana na mtu ambaye si mwaminifu? Soma kisa hichi kisha jibu maswali yanayofuata. Wanafunzi wa shule ya msingi Lebu walipanga kununua mpira wa miguu. Walichangia fedha ili watimize lengo lao. Wakamchagua Kimune awe mtunza fedha. Walifanikiwa kupata fedha za kutosha. Siku ya Jumamosi, Kimune na Duda waliagizwa kwenda kununua mpira mnadani. Walipofika mnadani walikubaliana wakachunguze bei kabla ya kununua. Kabla ya kutembea kidogo, walikutana na watu wanacheza kamari ya karata. Kimune alivutiwa na mchezo huo. Alimshawishi Duda acheze ili fedha kuzalisha fedha zile. Duda alikataa kwa kusema, hii fedha ikiliwa taambia nini wenzetu? Kimune hakumtii, akaanza kucheza. Wakati Kimune akiendelea kucheza, Dude akaondoka kwenda kwa taarifu wenzake. Kimune alipocheza mara ya kwanza alibahatika kushinda, akanogewa. Mara nyingine zote aliliwa. Oh, kutahamaki, fedha yote ilikuwa imekwisha. Hakuwa na fedha ya kununua mpira tena. Kimune akaanza kulia akijutia uamuzi wake. Utafanya maswali ambayo tutaweza kupima umeelewa nini kutokana na hichi kisa. Sasa tuangalie kuwa mwazi na mkweli. Kuwa mwazi na mkweli. Kuwa mwazi na mkweli. Ukweli na uwazi ni mambo ya msingi katika maisha. Kutokuwa mkweli na mwazi kunaweza kusababisha matatizo makubwa. Baadhi ya matatizo hayo ni kama vile ugomvi, kutoaminika, uvunjifu wa amani au kukosa amani. Usipokuwa mkweli unaweza kusababisha ugomvi, unaweza kusababisha amani kuvunjika kwa kuwa sio mkweli na sio mwazi. Soma kisa hichi kisha jibu maswali yanayofuata. Mcheku na Sala ni wanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Kideka. Wakati wa mapumziko walienda kucheza kwenye kichaka karibu na shule yao. Walikuwa wanaokota kokoto kwa ajili ya kuchezea mchezo wa kwangu kwako. Mara Mcheku alipiga kelele. Mcheku alimwambia kuwa ameng'atwa na nyoka. Wote walikimbia kurudi shuleni kuwa Mcheku akiugulia maumivu. Waliogopa kusema kwa kuwa alikatazwa kucheza kwenye kichaka hicho. Kengele ya kuingia darasani iligongwa, wakaingia darasani huku wakiwa na uoga sana. Taratibu sumu ya nyoka ilienea mwilini mwa Mcheku na kumfanya apoteze fahamu. Wanafunzi waliokaa nao wakatoa taarifa kwa mwalimu. Mwalimu hakujua nini kimetokea. Alishirikiana na wanafunzi kumpeleka Mcheku hospitalini. Huko hospitalini hali ya Mcheku ilizidi kuwa mbaya. Hakuna mtu alijua kilichompata Mcheku. Mwalimu mkuu alitoka haraka kwenda hospitalini, alieleza madaktari. Hakuna aliyejua kilichompata isipokuwa Sala. Hatimaye Sala aliamua kumsimulia mwalimu mkuu kilichompata Mcheku. Mwalimu mkuu alitoka haraka kwenda hospitalini akawaeleza madaktari tatizo la Mcheku. Mcheku alitibiwa na kupata nafuu. Mwalimu mkuu alirudi shuleni akaitisha mkutano wa wanafunzi wote, akawapa taarifa za ugonjwa wa Mcheku. Kuna maswali ambayo utajibu ili uweze kupima uelewa umeelewa nini kutokana na hichi kisa. Ni vyema kuzungumza na wazazi au walezi au walimu bila kuficha mambo wanayofanya au kufanyiwa.
Kwa hiyo watoto ni vyema kuweza kuzungumza mambo yote ambayo wanafanya na kufanyiwa kwa wazazi au walimu bila kujificha. Kuwa mwazi na mkweli kutasaidia kutatua tatizo ulilonalo kwa wakati. Kuwa mwazi na mkweli itasaidia kutatua tatizo ulilonalo kwa wakati. Tuone kutambua wajibu na haki za mtoto. Kipengele kinachofuata ni kutambua wajibu na haki za mtoto au za watoto. Kutambua wajibu na haki za watoto. Wewe kama mwanafunzi na mtoto una wajibu gani? Wewe kama mwanafunzi na mtoto una wajibu gani? Hebu jiulize maswali yafuatayo. Ni mambo gani ungependa wazazi wako wakufanyie? Ni mambo gani ungependa wazazi wako wakufanyie? Ni mambo gani usingependa ufanyiwe na wazazi wako au watu wengine? Ni mambo gani unapaswa kuyafanya shuleni au nyumbani? Watoto wana haki zao. Baadhi ya haki za watoto ni kupendwa na kupewa elimu bora. Baadhi ya haki za watoto ni kuweza kupendwa na kupewa elimu bora. Pia watoto wana haki ya kupata huduma za afya. Wana haki za kupata huduma za afya, kuhudumiwa pale wanapoumwa. Kula chakula bora ili waweze kukua vizuri, wanatakiwa kupata chakula bora. Kulindwa, watoto wana haki ya kulindwa kwa sababu ndio wapo katika ukuaji. Kwa hiyo wana haki ya kulindwa ili waweze kukua vizuri. Kusikilizwa, wanaposikilizwa ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na vile vitu ambavyo wanavifahamu. Hata hivyo watoto wanatakiwa kutimiza wajibu wao. Lakini ukiachana na haki, vitu ambavyo mtoto anatakiwa kutenda, kuna wajibu ambao watoto wanatakiwa kutenda au kutimiza. Wajibu wao ni kusoma kwa bidii. Mtoto ana wajibu wa kusoma kwa bidii, kuwapenda wengine na kutunza afya zao. Mtoto ana haki ya kuwapenda watu wengine na kutunza afya zao. Vile vile watoto wana wajibu wa kutii wazazi. Watoto wana wajibu wa kutii wazazi, kusikiliza maelekezo mbalimbali kutoka kwa wazazi na walimu na kuwasaidia wengine. Chunguza matendo yafuatayo yanaonyeshwa katika kitabu katika haki na wajibu. Weka alama ya vema kwenye kisanduku utachochagua. Angalia mfano uliopewa namba 1. Sehemu ya kwanza inaonyesha matendo, sehemu ya pili haki, sehemu ya tatu wajibu. Kwa hiyo utatia vyema kutokana na sehemu ambayo unaelewa wewe au sehemu ambayo utakuwa umeichagua. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yanayofuata. Tunaona mwanafunzi mwenye ulemavu anakwenda shuleni. Mwanafunzi mwenye ulemavu anakwenda shuleni. Sehemu ya pili, wanafunzi wanapata chakula. Sehemu ya tatu, wanafunzi wapo darasani wamepelekwa shuleni. Wanafunzi wamepelekwa shuleni hadi darasani. Matendo yanaonyesha kutendewa haki na kutekeleza wajibu. Utafanya haya maswali kutokana na hii picha ambazo umeonyeshwa. Tuangalie matendo yanayokiuka haki za watoto. Matendo ambayo yanakiuka haki za watoto. Japokuwa watoto wana haki na wajibu, ila kuna matendo ambayo yanakiuka haki za watoto. Watoto wanatakiwa kupendwa na kulindwa na watu wote ili wakue vizuri. Ili watoto waweze kuwa vizuri, wanatakiwa kupendwa na watu wote. Ni makosa kuwatesa watoto. Ni makosa makubwa kuweza kuwatesa watoto, kwani unapowatesa watoto wataweza kukimbia na kutokuweza kufikia lengo lao. Je, unadhani ni mambo gani hauwezi kupaswa kuwatendea watoto? Ni mambo gani hauwezi kupaswa kuwatendea watoto? Haifai kufanya kazi ngumu na zenye athari kwa afya. Watoto hawatakiwi kufanya kazi ngumu na zenye athari kwa afya. Mfano wa kazi hizo: kuponda kokoto na kubeba mizigo mizito. Watoto hawatakiwi kuponda kokoto wala kubeba mizigo mizito. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Picha A, mtoto amebeba mzigo mkubwa wa kuni. Unaona mtoto amebeba mzigo wa kuni. Picha B, mtoto ametandikwa fimbo. Mtoto anatandikwa fimbo na mzazi wake. Picha C, watoto wanakwenda shuleni, watoto wanakwenda shuleni. Na picha D, mtoto anaweza kuponda kokoto, mtoto anaponda kokoto. Matendo yanaonyesha ukiukwaji wa haki za watoto. Matendo yanaonyesha ukiukwaji wa haki za watoto. Unaona nini katika picha A, B, C na D? Matendo gani haya yanafanyika katika jamii yako? Utajisikiaje utapotendewa matendo hayo? Je, ni matendo gani? Je, ni matendo gani mengine yanayokiuka haki za watoto? Kazi ya kufanya: orodhesha matendo yanayokiuka haki za watoto katika mazingira yanayokuzunguka. Orodhesha matendo ya watoto katika mazingira yanayokuzunguka. Mpaka hapo tulipofikia ndipo mwisho wa mada yetu, ila utaweza kufanya zoezi ambalo utaweza kupima uelewa. Umeelewa nini kuhusiana na mada yetu hii ya leo ya kuwa mwadilifu?
Orodhesha matendo ya uaminifu unayotenda shuleni na nyumbani. Orodhesha matendo ya uaminifu unayotenda shuleni na nyumbani. Taja matendo yasiyo ya uaminifu wanayofanya watoto shuleni na nyumbani. Orodhesha haki za watoto unazozifahamu. Eleza wajibu wa mtoto nyumbani na shuleni. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ndio mwisho wa kipindi chetu.